To my channel. And also press this bell icon.
Siku ya nyani kufa, miti yote inatereza. Hehe. Bravo amepaki peke yake. Imagine what? Imagine what? Wachawi, waganga wenye wamesundana wametoroka. Imagine, mimi nimeshangaa. Imagine, I was thinking like, hao wachawi wanakuanga. Hebu angalia hii video hapa. Hii video nimekuwekea hapo. Imagine ni mchawi mwenye alikuwa huko Zanzibar. Mliona zile Makoro Rocks. Amehangi hapo juu hivi. Amehangi juu ya Makoro Rocks. Akifia wachawi. Achana na wachawi, waachane kabisa. Imagine kama yale mawe vile yalikuwa yanafiri, hata kukanyaga kwenyewe hivi, Senior Dave wanatembea kama wenye wako na wamedungwa misumari kwa miguu. Somebody yeye amehangi hapo juu hivi ameshikilia na kamkono kamoja. Alafu all of a sudden, hey, wacha timu Senior Dave ionekane. Wacha waingie. Ile mbio alianguka chini na akapotea. Amepotea, I'm telling you. Mchawi amepotea. So it's a good time ya kufinish Bravo. Bravo finished. By the way, kama wewe uko hapo umekaa na hujaona kuwa Bravo ameisha, I don't know. I don't know how. Manake tukianza na mapema, kuna wale wa chama wake. Yule jamaa wa poti, yule yeye ameshatandikwa, amepokea yake by the way, na akapepwa aende kuonyeshana mahali hawa wachawi wengine wako. From there, kuna yule jamaa mwenye alipiwa sirapu moja akaanguka chini akasirai. Imagine, just a slap and once jamaa akaanguka chini akasirai. Ndo nikawa nauliza, what kind of vijana are these? Ni wako vipi sasa? Hawana nguvu, nguvu hawana. They only depend powers from Mavingumu. Lakini sasa hivi na Mavingumu na yeye kakorondetia yakotie ameenda. Sasa imagine how bad is the situation. But to me and to the rest of you, I believe you are happy. Wachawi wanapomtoroka wakimwacha Senior Dave, that is our happiness. Because that is what we have been waiting for. Tunataka watoroke hivyo, wamwache Bravo peke yake, anaswe. Maana niko very sure wakimtoroka wote, maana wao wako tu na mahali pa kujificha. Bravo atabaki tu akijaribu kung'ang'ana, wacha nijaribu na nguvu zangu za kimwili. The same way alifanya previously in the office kwa studio ya Senior Dave. That is how alifanya. Wacha ning'ang'ane na nguvu yangu ya kimwili sasa. Sasa hapa nang'ang'ana na nguvu yangu ya kimwili. Piga yeye. Alipigwa mpaka akaomba uji. Ikashindikana mwenye atampa. Kachomwa matako, akatoka, akapotea akiwa analia, matako yangu, matako yangu. Kwisha. Sasa leo hawezi akalia matako yangu, atalia mwili wangu, aliye roho yangu, aliye kila mahali, atakuwa anachomeka. Na by the way, if we are to do away with Mavingumu, first of all we must do away with Bravo. Because Bravo yeye ndiye daraja ya kumrinki Senior Dave na Mavingumu. If it was not Bravo, then niliwaambia na mapema, hata sisi hatungejua kama kuna Mavingumu mahali. Never. Hatungejua kama Mavingumu ana exist. But yule mtu mwenye alimlete mpaka tukajua kumbe Mavingumu anakuanga ni Bravo. And that is why mimi I'm very happy nikiona Bravo amekaswa, nikiona Bravo amekanyagiliwa chini.
Hata nikiona ile jeshi yake imetandikwa, kumaanisha chenye Bravo alikuwa anafanya previously. Imagine siku mbili training people, weka chini, press up, up, down, up, down, wana juu ya mchanga, that is preparing to attack team Senior Dave. Yote imekuwa reversed, yote imeisha. Ndio sasa Bravo anastuka, anarealize, Amaron, watu wameshapepetwa, wameisha, wengine washatoroka. Amaron. That is where sasa Bravo amebaki na option mbili tu, and I told you. Na hiyo option nyingine ya pili Bravo anaipata kwa sababu za huruma za Senior Dave. By the way, ni kwa sababu tu ya ile huruma ambayo Senior Dave ako nayo ndio inapatia Bravo another the second chance. First chance ni ya kufa direct, hafe aishe. Another chance ni ya kuwa saved, and that one is according to Senior Dave. But ingekuwa ni according to me and many other here, finish. Hakuna mambo kama hayo. Maana nikijaribu kufikiria kile ambacho Bravo amekifanya, mimi nasikia kulia. Bravo hajaanza saa hii. Bravo ametupeleka. Bravo amefanya mambo mingi. If it's to bring harm, Bravo amefanya vitendo vya kutisha. Na hizo ndizo zinanifanya mimi ninasema ningekuwa ni mimi Senior Dave, hata sikuwa na second chance ya kusema wacha tufanye hivi, labda tunaweza tukafanya labda, nothing like that. Bravo ni mtu wa kumalishwa aishe. But kwa sababu ya Senior Dave na kwa sababu Senior Dave sasa apatiana that hata chance yeye itawe saved or have, uamuzi ni wake. Uamuzi ni wake. Na ile kichwa yake ndogo yenye akili ndogo kama njugu, tunamngojea tu. Kama ataendelea kuinua kiburi bado kujaribu kung'ang'ana tati anaweza, hey, hapa sasa ndiye ataona fire without smoke. Fire without smoke ndio itamkuta Bravo. And I'm very sure and telling you that Bravo must be finished, ndio tumukute mavigumu. Maana sasa hawa kwa sababu wao wako na nguvu, zile zenye wanajaribu kumpa Bravo zimeyeyuka. There is nothing like that. Wao mpaka tuwafuate, hata kama watakuwa wameingia shimo gani. Pastor, you make sure you pray hard so that everybody, every hizo evil spirit ambazo zimemwagwa sehemu hiyo ziishe. And then I know hata watu wa eneo hilo watatambua kweli kumekuja pastor hapa, kumekuja somebody ambaye ame bring right into this place. Na siku baada ya nyingine wata keep on praising the name of Jesus Christ, maana pia watajua ni Mungu ametenda, sio eti ni mtu yeyote hivi hivi. It's only God that has done whatever thing ambacho kimehappen in that area. Anyway, my good people, let's continue praying for Team Senior Dave, and we are waiting for good updates and a nice one from the team. God bless you. Let us meet on the next video. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.